Mtazamaji wetu ndani ya Mzee Yakobo Sport ili tuweze kuangazia tetesi za usajili zilizojiri barani Ulaya, ikiwa leo ni tarehe 28 Februari. Karibu uweze kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia kama unatufuatilia kwa upande wa TikTok, hakikisha umeweza kutufollow kwa kubonyeza alama ya jumlisha yenye neno jekundu. Basi karibu tuanze moja kwa moja na kule Liverpool. Klabu ya Liverpool imo katika mpango thabiti wa kumnunua beki wa Nottingham Forest na Mbrazili Murillo mwenye umri wa miaka 23, ingawa Chelsea bado wanaongoza mbio za kumnunua mchezaji huyo. Team Talks wanaripoti katika vilabu kadhaa vilivyoripotiwa kuhitaji huduma ya Murillo, klabu ya Chelsea ndio ambayo inashika namba moja katika jitihada za kuinasa saini ya Murillo, ila Liverpool nao hawajakata tamaa, bado wanamhitaji Murillo. Hivyo tunaweza tukaliona bato sokoni kati ya Liverpool na Chelsea. Mwisho wa siku tutaona Murillo mwenyewe atachagua kwenda timu gani, maana mara nyingi inapotokea ushindani wa timu mbili, mchezaji ndio huwa anamaliza utata. Basi tusonge mbele na twende moja kwa moja paka kule Red Bull. Ripoti kwamba Jurgen Klopp ataachana na jukumu lake la kama kocha, la kama mkuu wa soka duniani katika shirika la Red Bull. Red Bull wanasema ni upuuzi mtupu na hazina msingi. Wanasema mkurugenzi mtendaji na mkuu wa soka wa Red Bull Bwana Jurgen Klopp ataendelea kuhudumu. Mkurugenzi mtendaji wa timu hiyo Oliver Mintzlaff ameripoti kwamba Jurgen Klopp yuko sana Red Bull na hataondoka. Hiyo ni mara baada ya kusemekana kwamba klabu ya Real Madrid inaweza ikamnasa. Sasa je, kauli hii ya mkurugenzi huyu ni ya sahihi au si sahihi? Wakati utaongea. Tusonge mbele paka kule kwa mchezaji wa Serbia nane ikipiga klabu ile ya Juventus, Dusan Vlahovic anapendelea kuhamia klabu ya Barcelona endapo kandarasi yake itakamilika msimu wa joto na klabu ya Juventus. Ingawa Tottenham Hotspur pamoja na Chelsea nao pia wamekuwa wakimuhitaji, lakini yeye timu anayoipendelea zaidi ni Barcelona. Ndiko kwanza anaweza akapata nafasi kwa urahisi kwa sababu tayari Zlatan, tayari mchezaji wao Lewandowski umri umeshamtupa mkono, lakini pia anaona kama ana uwezo wa kumweka Ferran Torres akampa challenge, tofauti na Tottenham ambayo inasuasua na Chelsea ambao tayari wana mchezaji wao ambaye wanamtegemea zaidi ambaye ni Joao Pedro kwenye ile nafasi ya umaliziaji. Ndio maana Vlahovic anafuatilia kuendelea kwenda kule Barcelona. Kwingineko, klabu ya Arsenal na Manchester City wote kwa pamoja wako wanachuana na wameweka dau la pauni euro milioni 30 kumnunua beki wa kushoto wa Atalanta Honest Ahano. Chelsea ndiye ambao wanaendelea kupush zaidi kuliko Manchester City ili kumnasa kinda huyo raia wa Nigeria mwenye umri wa miaka 18. Twende kwingineko, pia kuna bato jingine. Liverpool safari ana bato kila mara la kung'ang'ania wachezaji. Liverpool tena ana bato na klabu ya Manchester United. Wote wawili wameambiwa kama wanamtaka Mateus Mane waweze kutoa kiasi cha pauni milioni 50 ili kuweza kupata huduma ya kinda huyo mwenye umri wa miaka 18. Sasa je, swali huwa linarudi pale pale, Manchester United ambao wengi wanawajua kwa kusuasua kwenye ulipaji wa pesa wataweza kutoa hicho kitita? Na hivyo inaweza ikawapa Liverpool uwezekano zaidi wa kuinasa saini ya Mateus Mane. Kwingineko, Napoli iliweka kipengele katika mkataba wa uhamisho wa mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen kwenda Galatasaray, ambayo ina maana kwamba klabu hiyo ya Uturuki italazimika kuwalipa hadi euro milioni 60 ikiwa watamuuza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 katika klabu ya Italy. Hivyo Osimhen hatoweza kuhamia klabu ya Italy kwa sababu klabu ya Italy yoyote itakayomnunua Galatasaray itabidi ilipe kitita kikubwa zaidi cha pesa kwa klabu ile ya Napoli. Kwingineko, klabu ya Newcastle United inamchunguza mlinda mlango wa Brighton na Uholanzi Bert van Bergen na mlinda mlango wa namba 2 wa klabu ya Manchester City James Trafford, wote wana umri wa miaka 23, wakilenga kutafuta mrithi wa muda mrefu wa mchezaji wa kimataifa wa Uingereza Nick Pope ambaye umri umemtupa mkono. Hivyo Newcastle wanaweza wakachagua mchezaji mmoja wao kati ya hao wawili ili kuweza kuishika ile nafasi ya kuwa mlinda mlango namba 1 katika timu yao. Basi tumefika tamati ya tetesi za kimichezo kwa siku ya leo. Karibu uweze kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe.